Kunako medani za kimichezo, karibu sana mtazamaji wa VOT Media katika taarifa hii ambayo inahusu klabu ya soka ya Simba, wekundu wa Msimbazi wana Lunyas. Safari yao ya michuano ya FA imefikia kikomo mara baada ya kuondoshwa na klabu ya Mashujaa kutoka huko mkoani Kigoma, mwisho wa reli huko. Mchezo ambao umepigwa jioni ya leo ni kati ya timu ya Mashujaa FC dhidi ya Simba Sports Club. Mchuano ambao ulitoshana nguvu kwa bao 1-1 kwa vipindi vyote viwili, I mean dakika 90 za mchezo huo, hali iliyopelekea timu zote mbili kwenda katika changamoto ya mikwaju ya penalty na hatimaye klabu ya Simba imeondoshwa katika michuano hiyo ya FA, hatimaye kuishia hapo katika robo fainali ya hatua hii au michuano hii ya FA huko mkoani Kigoma. So Mashujaa wamesonga mbele na wanamsubiria mshindi ambaye atashinda pia kati ya Yanga pamoja na Dodoma Jiji FC na timu zingine za Azam na zinginezo ambazo zitashinda tayari kwa ajili ya kucheza nusu fainali ya michuano hiyo ya FA. Sasa msemaji au afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally amejikuta akishambuliwa sana na mashabiki wa timu hiyo kutokana na mwenendo mbovu wa timu yao, lakini pia wengi wao wakidai kwamba amezidi sana maneno, yani amezidi kuwatia moyo, lakini mwenendo mzima wa timu hawafurahishi mashabiki na wanachama wa timu hiyo. Kutoka kwenye mtandao wa Instagram wa Ahmed Ally pale katika official page yake, picha ya mwisho kabisa ameiposti dakika kadhaa zilizopita na inawaonyesha wachezaji wa Simba ambao walikuwa wamesimama pale katika kipindi cha mikwaju penalty, na katika caption ameandika tunamshukuru Mungu kwa kila jambo, then kaweka na emoji za shukrani. Sasa kilichokuja kuibua hisia za watu wengi ni comments ambazo zinakuja pale, comments kutoka kwa wadau mbalimbali wa soka, lakini pia mashabiki wa Yanga wamekuja kumkejeli pale. Namuona pia Privadinho na mashabiki pia wa Simba na wanachama wa Simba wamekuja kudondosha comments zao kutokana na Simba kuishia pia hapo katika robo finali. Kwanza kabisa ametungiwa jina klabu ya Simba. Mnyama ametungiwa jina na sasa hivi wanamuita Mwakarobo. Sasa comments zingine za wadau ni pamoja na comment ambayo imeandikwa na Vini Wina. Yeye ameandika Wazee FC tunataka Simba yetu sio hii bana. Huyu inaonekana ni shabiki wa Simba. Lakini mwingine ameandika kwamba huyu hapa ni Hashim Ibwe, yeye ameandika kwamba ungemalizia tunamshukuru Mungu sana, yani vibaya mno. Huyu afu akaacha na mcheko, ni utani huu by the way ambao unapatikana pia katika soka la Tanzania. Privadinho ameandika kaka, kwa nini umekopi caption yangu halafu hata utoe credit? Sijapenda. Wengine wameandika tunauliza tena goli la Aziz Ki ni goli au sio goli? Huyu naona amekuja kumtania hapa kutokana na kile ambacho pia Ahmed Ally alikizungumza, kufurahishwa na Yanga kuishia katika hatua ile. Mwingine anasema kwamba Simba tuna msemaji tu ila timu haipo, hao wachezaji wanakuchosha bure tu, upumzike. Lakini mwingine ameandika hata hivyo bado barua yao ina mapungufu over. Mwingine amemwambia kudili na mambo ya watu imekukosti wallahi. Bana, comments ni nyingi sana, lakini wengi wamekuwa wakimshambulia Ahmed Ally kutokana na mwenendo mbovu wa klabu yao ya Simba, wengi wao kutokuridhishwa na matokeo mbalimbali ambayo yanatokea pindi timu yao inapokuwa dimbani. Nini maoni yako pia na mtazamo wako ni nini kufuatia mwenendo wa Simba Sports Club? Wameishia hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kuondoshwa na Al Ahly kwa kupigwa nje ndani, nyumbani bao 1 na ugenini bao 2, lakini pia wameishia hatua ya robo fainali ya FA mara baada ya kuondoshwa na Mashujaa FC kutoka huko mkoani Kigoma jioni ya leo. Sasa mwenendo wa klabu ya Simba unaonekana kama kuyoyoma na sasa hivi wanaitwa Mwakarobo. Nini maoni yako? Tuandikie hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa na hii ni VOT Sports ya VOT Media. Subscribe YouTube channel yetu, lakini tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii at VOT underscore media, Instagram pamoja na X, VOT Media TikTok, VOT Media TZ Facebook. Bye bye.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sema karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti pamoja na mito ya makochi.
Na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.